Madereva wengi wanapenda sana kuzipuuza hizi alama. Mwisho wa siku ndio maana anakuta anafika kule mbele, dereva yuko mwendo kasi, basi anashindwa kukata kona. Ndio zile ajali unakuta mtu kaacha barabara. Ni kwa sababu huko nyuma hajazingatia, hajaiheshimu ile alama ya tahadhari ama alama ya onyo. Hii alama hii inakuwa katika mfumo wa pembe tatu. Yaani wewe kama unaendesha gari, ukiona alama ipo katika mfumo wa pembe tatu, hata kama ndani hujaelewa kuna alama gani, basi hakikisha unachukua tahadhari. Ndio maana hata kwenye vivuko vya mtembea kwa miguu, sasa hivi unakuta dereva anakuambia sijasema kwenye kivuko cha mtembea kwa miguu kwa sababu alama za usuli ama michoro iliyochorwa kwenye uso wa barabara zile alama zimefanya zimefutika. Lakini amesahau nyuma, kabla ya kufika kwenye kivuko cha mtembea kwa miguu tayari kuna alama ya onyo ambayo imeshamwambia mbele yako kuna kivuko cha mtembea kwa miguu. Lakini ukifika pale pale kwenye kivuko cha mtembea kwa miguu kuna alama nyingine, hii tuseme kama ni alama ya taarifa, inakwambia hapa kuna kivuko cha mtembea kwa miguu. Kwa hiyo hata kama zile alama za chini zimefutika, lakini tayari wewe kama dereva lazima uchukue tahadhari. Lakini alama nyingine ni alama ya amri. Amri zenyewe zimegawanyika katika makundi matatu. Kuna amri inayoruhusu, kuna amri inayokataza, lakini kuna amri inayotoa kipaumbele. Kwenye amri inayotoa kipaumbele, kwa mfano umefika kwenye eneo lenye mzunguko roundabout. Ukifika eneo kama hilo lazima utoe kipaumbele kwa mtu wa kulia kwako. Yaani mtu ameshaanza mzunguko, umefika kwenye roundabout ama kwenye mzunguko ni kile kisambusa, lazima utoe kipaumbele kwa mtu anayetokea kulia kwako. Hiyo ndio maana nini ya kipaumbele. Lakini kwenye amri katazo, hii alama hii inakuwa na mduara, sawa? Pembezoni kuna ule ufito mwekundu. Kama kuna mstari katikati umekata, maana yake hiyo barabara imefungwa upande mmoja.
Mmoja.
Lakini kama imezungushiwa duara tu, lakini pale katikati hapajakata chochote, maana yake hiyo barabara imefungwa pande zote mbili. Maana yake hauruhusiwi kushuka wala hauruhusiwi kufanyaje? Maana yake hiyo barabara hauruhusiwi kupita kabisa. Na sana sana alama kama hizo zinapatikana maeneo ya labda kama Ikulu pale, unakuta maeneo kama labda watu hawaruhusiwi kupita pale. Kwa hiyo utakuta na alama ya namna kama hiyo. Lakini alama nyingine ni alama ya amri ya kuruhusu. Kamba ikishakwambia kwamba wewe unatakiwa unyoke moja kwa moja, wewe ni nyoka moja kwa moja, hutakiwi kukata kona kulingana na alama iliyofanyaje, ilivyokuruhusu. Lakini alama nyingine, hii ni alama ya tatu sasa, ni alama ya usuli ama michoro iliyochorwa katika uso wa barabara. Nadhani hata jana wakati afande Mtafungwa, afande RPC wa Mwanza, wakati anaeleza ile ajali ya Nyehunge, alieleza ile swala kwamba dereva hakufuata zile alama za barabarani. Kwenye alama za usuli kuna ile michoro iliyochorwa kwenye uso wa barabara, ambayo ile michoro inakuwa imekolezwa, sawa, ambayo hauruhusiwi wewe mtu uliyeko nyuma kumpita mtu aliyeko mbele yako. Sasa unakuta madereva walio wengi hawataki kabisa kufuata hii alama. Mtu unaona kabisa, manake alama kama zile whether zinakaa kwenye kona ama kwenye karibu na kivuko cha mtembea kwa miguu ama maeneo yenye misongamano ya watu. Sasa madereva ambao hawataki kufuata hizi sheria, hawafati kuheshimu hizi alama, unakuta wana overtake kwenye maeneo kama hayo. Mwisho wa siku unakuta sasa unasababisha ajali kwa watumiaji wengine wa barabara. Sasa imagine kama gari ajali ya Mwanza, kila mmoja akaona kwenye vyombo vya habari. Uzembe wa dereva mmoja umeathiri maisha ya watu wengine. Uzembe wa dereva huyo mmoja umesababisha vilema kwa watu wengine ambao maskini hawakuwa na hatia kabisa. Dereva ni kama Yesu. Dereva umebeba wanafunzi, umebeba, yani tuseme kama mchungaji anayebeba wale waumini, si ndio hivyo?
Kondoo wake.
Sasa wewe ukifanya kosa lolote lile, unaacha familia zingine kwenye vilio. Sasa unakuta uzembe wa dereva mmoja kama wajana kashasababisha madhara kwa watu watumiaji wengine wa barabara. Kwa mimi ni waonyo sana madereva, waheshimu na kuzitii hizi alama za barabarani. Tunacho kivuko cha mtembea kwa miguu.
Tunafahamu lili kabisa eneo sahihi na salama la mtembea kwa miguu kuvuka ni kwenye kivuko cha mtembea kwa miguu. Sasa wewe dereva unafika kwenye kivuko cha mtembea kwa miguu wala hata hujali, hausimami, hautoi kipaumbele kwa mtembea kwa miguu. Sasa hii kidogo inakuwa ni changamoto, tunawanyima haki zao watembea kwa miguu, hasa ili kundi la madereva wanaotumia vyombo vyenye miguu miwili na miguu mitatu almaarufu kama bajaji na bodaboda. Kwa kweli sisi tutafute mwarobaini gani? Kuna muda wanakera barabarani, kuna muda unaweza ukatamani umchape fimbo, kwa sababu hanakimbia wala hana kwenda wala hataendi mbali. Kuna muda sisi wazazi tuwakanye vijana wetu, turudishe maadili ya Kitanzania. Tunazo taa za barabarani, bodaboda hawasimami kabisa kwenye taa za barabarani. Taa za barabarani inapowaka taa nyekundu lazima usimame, si ndio hivyo eh?
Ndivyo.
Ili utoe kipaumbele kwa watumiaji wengine wa au ama kwa upande mwingine barabara wapite, si ndivyo? Sasa wewe umekuta wenzio wamesimama, umetoka nyuma una overtake unapita, ukisababisha ajali hapo. Nani kasababisha ile ajali? Kwa hiyo madereva lazima tuchukue tahadhari. Madereva lazima tujitambue, tusifanye vitu kama watoto wadogo, kwa sababu sisi tunaamini unapoingia barabarani kuendesha chombo cha moto, ndio maana tunakutaka uende VETA kufanyaje? Kusoma. Uzuri ninachofurahi mnaonyesha nao vipindi sasa hivi wengine mko VETA, wengine mmeshapita VETA.
Ndio.
Kwa hiyo ninachokizungumza wewe mkao mnakielewa. Sasa hivi ndugu yangu Lili, hata ukipanda boda boda ile hakikosea, unajua hapa kakosea.
Inakuwa naelewa.
Akizingua unajua hapa kazingua. Saa nyingine unaweza kumchapa mpaka na kofi. Kama bwana wewe hapa, bwana hapa unazingua hapa. Hapa utakiwa usimame, lakini hujasimama. Tutoe ushauri kwa watu wakajiunge na mafunzo ya udereva, uweze kuzitambua na kuzielewa sheria za barabarani. Bila kufanya hivyo hatutapunguza vifo ndugu yangu, hatutapunguza ajali. Na sisi tunaopanda hizi pikipiki tuwe chachu ya kuwakemea waendesha pikipiki.